Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rose Mniko, ninatokea Mto wa Mbu. Ninashuhudia ukuu wa Mungu kwa alionitendea. Jumapili ya tarehe 12 mwezi wa 12 nilikuja hapa madhabahuni kwa mtumishi aliniombea hapa. Wakati narudi kukaa kule, nilipata maumivu makali sana ya mgongo na tumbo, makali mno mpaka nikawa siwezi hata kukaa. Lakini mmoja wa mashemasi akaniambia endelea kumshukuru Mungu maana ndio operation inaendelea hivyo na mambo yatakuwa sawa. Nimekuwa na shida ya pingili za mgongo za huku chini kwa muda miaka mingi sana, kwanza nikiwa mdogo. Kwa ni moja kati ya hali ambazo nilizichukulia za kawaida. Kwa hiyo ikitokea maumivu unatumia dawa, baadaye inapotea. Lakini pia nikiwa kidato cha kwanza nilipata pumu, nikawa ninabanwa sana kifua kinapiga filimbi, na nikawa natumia hadi zile dawa za kupuliza, nikawa natembea nazo, ikitokea tu mahali popote imenipata attack natumia. Lakini pia nilipata shida ya moyo kwanza nikiwa mdogo, ilikuwa inatokea yani inabanwa kitu hapa kama kichomi, kwa hata kupumua ndani na nje unaumia, yani unatamani moyo usimame na usipumue pia. Ila tokea mama ananipeleka hospitali, nikifika hiyo hali inakuwa imepotea. Nimeenda nayo inatokea inapotea mpaka nimekuwa mtu mzima. Ilivyokuwa ikiendelea kunitokea, niliwahi kufanyiwa vipimo, lakini vipimo havionyeshi. Nilifanyiwa ECG lakini haionyeshi. Daktari wakawa wanasema labda nisubiri nikipata attack ndo niwekewe vile vipimo waangalie shida iko wapi. Ile attack iliyokuwa inanipata kitaalamu wanaita ni angina pectoris. Kwa hiyo ni moja ya viashiria kwamba nitakuja kupata shida ya moyo kubwa. Kwa hiyo nilikuwa natumia tu dawa ambazo wanatumia watu wenye angina, na nikitumia hiyo hali inapotea. Ninamshukuru Mungu leo kwa sababu baada ya kufanyiwa yale maombi, hayo maradhi yote, mgongo siusikii tena, maana nilikuwa nikilala kujigeuza wakati mwingine huwezi, yani ulivyolala ndio hivyo hivyo, yani huwezi kujikunja nyonga. Na wakati mwingine nilikuwa nikisimama nasikia naishiwa nguvu hivi kushuka chini. Na madaktari waliniambia kutokana tu na ile shida ya pingili kukandamizana hivi ndio inapelekea wakati mwingine nitasikia kuishiwa nguvu chini. Kwa leo namshuhudia Mungu kwamba tatizo la mgongo limeisha, sivai tena ile belti ya kusapoti mgongo, na ile ataki pia niliokuwa ninapata mara kwa mara ya moyo sijaisikia tena, na ile shida ya pumu pia imekwisha. Lakini niko huru.
Kwa hiyo uko huru. Unamshukuru Mungu aliye hai. Mpe Yesu makofi kabisa.
Namshukuru Mungu. Kitu kingine pia nimekuwa nasumbuliwa na kipanda uso, kichwa cha nusu hivi kwa muda mrefu sana, na hata hivi karibuni wiki mbili zilizopita mpaka leo imekuwa ikinishika sana, na hata usiku nimelala na maumivu na nimeamka nimekuja, lakini baada ya maombi kimepotea.
Mpe Yesu makofi. Asante sana. Mungu akubariki. Hali hiyo isirudi tena.